Mambo vipi mtazamaji wa BORAMEDIA, karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamhusu mwanadada Elizabeth Michael maarufu kwa jina la Lulu. Sasa kuna kitu ambacho amekifanya Lulu mpaka baadhi ya watu kama kikawaacha midomo wazi, watu wakasema kwamba na ile pete iliyokaa miaka kidoleni mbona kama itaota kutu? Alafu mbona Lulu anakuwa na majibu ya jeuri kiasi hichi? Ndo kweli haitaki ndoa, kuolewa na Majizzo, au anahisi labda kuna mambo fulani ambayo yanaendelea huko ndani lakini hataki kuyasema. Sasa kuna baadhi ya story ambazo tumepenyezewa, nikasema si mbaya nije nikujuze. Na hii ni baada ya Lulu kuweza kujibu kile alichokijibu kule katika mtandao wa Instagram baada ya mtu mmoja kumweleza kuhusiana na ndoa yake na Majizzo, kama kumuuliza hivi au kumpa dongo. Lulu kuna jibu moja ambalo amelitoa kiukweli, kila mmoja akasema kwamba alikuwa mkia huyu mtoto kama ndo karantini, kwa sababu tunafahamu Lulu pia alikuwa ameenda kule Nigeria na kipindi hicho tayari nchi ya Nigeria ilikuwa imeshaathirika na corona. Kwa hiyo Lulu alivyorudi ni miongoni mwa watu ambao walijitenga karantini wenyewe. Kwa hiyo na imani siku zake pia zitakuwa kama zimeisha za 14. Sababu kwa anaposti picha anasema yupo karantini, amejitenga kwa ajili ya kuangalia kama anaweza kaa kule, hata alipata corona, lakini mpaka sasa hivi amekuwa akiposti picha na anaonekana yuko salama. Ina maana kwamba hajaweza kupata dalili zozote zile za ugonjwa wa corona. Sasa Lulu aliposti picha fulani hivi amenoga kweli kweli, amekaa juu ya kochi afu ameshika mto, akaweka tu vile vistar vinyota nyota, hakuandika kitu chochote kile kwa sababu amependeza kweli kweli. Watu mbalimbali wakawa wanaenda kama kumpongeza. Kuna mmoja akamwambia kwamba ukistay at home unakuwa mswiti sana, akasema acha tu ni kulala na kula. Si unajua tunaambiwa stay at home, tuwe sehemu salama kwa ajili ya kujikinga na corona. Kwa hiyo mtu akawa amecomment vile. Mtu mwingine akasema jamani, Lulu uko mswiti, mbona unazidi kunoga kiasi hicho? Akawa anashukuru. Sasa mtu mmoja yeye alienda akacomment akamwambia kwamba mwaka huu nahisi hutoolewa tena bwana, mtu atasingizia corona. Lulu akamjibu, mimi mwenyewe nimeshukuru, niendelee kuzugazuga kidogo, ndoa is not lelemaza mai wangu, akimaanisha kwamba yeye mwenyewe ameshukuru, aendelee kupoteza poteza muda kidogo kwa sababu ndoa sio lele mama. Afu akamwambia sasa hii mai wangu bwana, si unajua Lulu ni mtu fulani wa matani, alafu mtu akikuita mai wangu kwanza waga tunamwangalia ni mtu ambaye amekaaje, mtu kukuita mai wangu. Wangu ni Kiswahili, mai ni Kiingereza, ni neno moja ambalo unakuwa umelitamka katika lugha mbili tofauti kwa pamoja, na watu wamezoea kuitana mai wangu, mai wangu. So waga ni vitu ambavyo vinakuwa vinachekesha. Kwa hiyo akafeel kwamba huyu atakuwa ni miongoni mwa wale watu wasiojielewa kule katika mitandao. Sasa akamjibu kwamba mimi mwenyewe nimeshukuru, niendelee kuzugazuga tu kidogo, ndoa is not lelemaza, na penye yake wakimaanisha kwamba ni lele mama, si ndio? Huyu mtu alisema kwamba mwaka huu nahisi hutoolewa tena bwana, bwana mtu atasingizia corona. Hapa alikuwa akimaanisha Majizzo kwamba atashindwa kumuoa Lulu pia kwa mwaka huu, atasingizia kwamba corona imeaffect. Kiukweli corona inaacha athari, kifuatilia katika mataifa ambapo imeingia imeathiri kiasi kikubwa. Kwa hiyo linapokuja swala hili la kusema kwamba na mwaka huu hutoolewa tena, mwanaume wako atasingizia corona, ni kama vile ni mwanaume ambaye hana nia sana, ye kila mwaka anakuwa anaweka visingizio vyake. Kwa hiyo huyo mtu aliweza kucomment hivyo, watu mbalimbali wakaenda pale na wenyewe kudropisha komenti zao, na baada ya Lulu kuweza kutoa jibu lile, kila mmoja akawa anasema kwamba unapataje moyo wa kujibu hivi? Ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2018 rasmi Lulu alivishwa pete na mchumba wake wa muda mrefu ambaye anaitwa Mr. Francis Caesar almaarufu kwa jina la Majizzo. Huyu ni boss wa EFM pale. Sasa Majizzo na Lulu wamekaa muda mrefu sana katika mahusiano kama ambavyo unafahamu. Kipindi kile Lulu bado, yani unajua Lulu anakuwa kila siku. Kuna mwaka mmoja hadi walienda Ghana, ilikuwa ni Accra Ghana kule. Lulu alikuwa muigizaji bora kwa Afrika, aliwahi kuchukua hiyo tuzo. Kuna movie yake moja ilimpa uigizaji bora, wakaenda na Majizzo, stories zikaanza kutoka kwamba hey, Lulu ameenda kuchukua tuzo, alikuwa na bosi mmoja wa redio. Watu wakawa wanajiuliza nani kipindi hicho za time bado marehemu Ruge Mutahaba hajafariki. Watu wakasema au ni Ruge, wengine au marehemu Dr. Mengi au nani nani, kila mmoja akawa anasema vile. Za time watu wakawa hawamjui vizuri sana Majizzo kwa sababu Majizzo alikuwa anafahamika kwa watu ambao wanamzunguka kipindi hicho, hajawastaa kiasi hicho. Hata alivyoanza kudate na Lulu, ustaa wa Majizzo ukaenda unakuwa mkubwa kwa sababu Lulu alikuwa na fan base kubwa kuliko Majizzo kiukweli, ingawa Majizzo ni tajiri mkubwa. Kwa hiyo wale fan base ya Lulu ambao wanampenda, wanamsupport, wakajikuta nao pia wanamfollow Majizzo, kumfuatilia pia. Kwa hiyo kipindi hicho ndo mahusiano yao yakaanza. Ilikuwa mwaka 2016 huko, 2016, 2017 kukaa katika mahusiano. Nakumbuka 2017 Lulu ndo alifungwa, alihukumiwa kifungo baada ya kuweza kumuua bila kukusudia aliyekuwa mpenzi wake marehemu Steve Charles Kanumba. Unakumbuka kesi yake ndio itoka hukumu, ilikuwa 2017 mwezi wa 9 ilikuwa, yes, akatumikia kile kifungo. Baada ya mwaka mmoja akapewa kifungo cha nje. Nakumbuka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kumpa msamaha, akapewa kifungo cha nje. Kwa hiyo ule muda mwingine akaja kuumalizia kwenye kifungo cha nje. Kwa hiyo ndo Majizzo akamvisha pete mwaka 2018, ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 9. Baada ya kumvisha pete, mambo yalikuwa mengi sana, ni mambo ambayo hatuwezi kuyarudia, lakini imani tutakuwa mambo mengine unayakumbuka. Ni miongoni mwa kapo ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana, ukizingatia Majizzo ni mwanaume ambaye alizaa na Hamisa, na kama ambavyo unajua Hamisa na mambo mengi, kwa hiyo waga wanazungumzaga zungumzaga. Na kipindi hicho kuna kipindi Hamisa na Lulu walikuwa hata hawapatani, yani chui na paka, wanachambana kwenye mitandao, wanaundiana matimu huko, wanakuwa wanasemana, lakini mwisho wa siku maisha mengine yaliendelea. Watu wengi wamekuwa wakihoji kwamba ndoa ya Lulu ni lini, kwa sababu nakumbuka siku aliyovishwa pete hiyo tarehe 30 mwezi wa 9, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alikuwepo pale, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya ndoa yao, akasema kwamba anatamani mwaka usiishe, na alitoa amri akasema yani 2018 isiishe, inabidi muwe mmefunga ndoa. Miongoni mwa watu ambao aliwamention akasema anataka ndoa yao alikuwepo Lulu na Majizzo pamoja na Diamond Platnumz na Tanasha, ingawa ndoa ya Diamond Platnumz na Tanasha ndio hivyo imeshapeperuka, haitokuwepo tena. Sijui labda huko baadaye kama watakuja kuelewana, lakini kwa mujibu wa Tanasha amesema hawezi kurejeana na Diamond. Kwa hiyo mkuu wa mkoa akasema ni miongoni mwa ndoa ambazo zitafungwa 2018. 2018 ikaisha, 2019 mambo yakawa mengi ikaisha, 2020 imeingia, watu wanasema pete ya Lulu itaota kutu. Wamekuwa ni watu ambao wakizungumzia kuhusiana na ndoa yao wanakuwa yanaibuka mambo mengi sana, na ni mambo mengi ambayo yamekuwa yakisemwa juu yao. Mwaka jana yaliibuka mambo mengi sana ambayo yalikuwa yakihusishwa na Lulu na Majizzo kwamba panaweza pasitokee ndoa kati yao, kwa sababu Majizzo amekuwa akimpiga sana Lulu, akimnyanyasa kwa sababu amekuwa akimlea Lulu pamoja na familia yake. Ni story ambazo zilikuwa zikitrend sana katika mitandao, lakini Lulu alipokuwa akiulizwa anasema ndo anasikia, hajui hayo mambo, hayajawahi kutokea katika maisha yake. Na hata Majizzo kuna interview moja walio kufanya, Lulu alienda pale EFM akasema ndo tunasikia kwa watu, kwa sababu wao wanasema, basi hatuwezi kung'ang'ania yale yanayosemwa tukayapinga, kwa sababu hata wao wanaoyasema hatuwajui, unaona? Na Majizzo akaa akiposti picha za Lulu anasema komaa na size yako, akaa anamposti vile Lulu anasema hiyo ndo size yake. Na zikazuka tena story kwamba Majizzo amezaa na dada mmoja mtangazaji hapa nchini Tanzania. Watu wanasema kwamba Lulu ni mwanamke mwenye moyo wa aina gani? Mwanaume anaenda kuzaa na mwanamke mwingine nje hali ya kuwa ni mchumba wako na hata ndoa upati, una moyo wa aina gani? Watu wakawa wanamsema sana Lulu, wakawa wanamsema vibaya, lakini kumsema kule hakukuweza kupunguza mapenzi yao. Wao ndo wanazidi kupendana. Na hata yule dada ambaye ilisemekana kwamba amezaa na Majizzo hajawahi kukiri kwamba yule ni mtoto wa Majizzo. Ni story ambazo zimekuwepo tu katika mitandao, na ukimwangalia yule mtoto watu wanasema wanafanana, lakini binafsi mimi sijai kuona yule mtoto kama anafanana na Majizzo. Si unajua tena mtu atakapoamua kukuaminisha kitu hata kama ni blue atakwambia hii ni kijani. Kwa hiyo huwezi kupinga, inabidi umwache yeye aendelee na kile ambacho anakifikiria. Lakini wao wamekuwa ni watu ambao wanaonekana wanaendelea kupendana. Mwaka jana mwezi wa 12 tukiwa tunaelekea kumaliza mwaka 2019, watu walitarajia labda Majizzo atamuoa Lulu itakuwaje, lakini walikuja na caption za tofauti sana, ambapo wao walikuwa wanaonyesha kwamba hawajali, nyinyi mnasema hawafungi ndoa, lakini wenyewe wanapendana na hawajali. Ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2019, Majizzo alimposti Lulu na kuandika kwamba nakukubali sana mshikaji wangu, japo mwaka umeisha na ndoa haina dalili, lakini bado hujanikatia tamaa, nakukubali sana. Akamtag pale Elizabeth Michael Lulu, alafu akaile hashtag ya nakukubali. Watu mbalimbali wakaenda pale kudropisha comment kwamba huyu mtu ana moyo wa aina gani, kwamba anamkubali mtu na hata kama ndoa haina dalili, lakini hajaendelea kumkatia tamaa. Baada ya Majizzo kuposti vile, Lulu pia alienda kumposti Majizzo, akamposti picha pekee yake akaandika kwamba nakukubali sana bro, Mswahili number 1, tushakuwa ndugu tena, maana umenipiga password mpaka tumeanza na kufanana. Yote heri, 2019 nimekosa wedding, nimepata twins, si haba, nakukubali sana. Akamtagi pale Majizzo, alafu akaweka ile hashtag nakukubali, yakimaanisha kwamba nakukubali sana kaka. Kwa hiyo yeye alimuita mshikaji wangu, huyo akamuita kaka, kwa sababu watu gani ambao mnakaa katika mahusiano muda mrefu hamfungi ndoa, nyewe mtakuwa ni mtu na dada yake, ndio mnakuwa katika mahusiano ya undugu, lakini ndoa haiwezi kupatikana. Kwa hiyo Lulu pia akamaanisha kwamba nakukubali sana bro, Mswahili namba 1, tushakuwa ndugu tena, akamaanisha vile, maana umenipiga password mpaka tumeanza kufanana. Na that time Majizzo alikuwa amenyoa kama alivyonyoa Lulu. Lulu mwaka jana alinyoa kabla ya kurudi kusuka, Majizzo naye akaenda kunyoa vile. Kwa hiyo watu wakasema kwamba he, kwa hiyo ndio mmeshaanza kufanana. Akasema kwamba yote heri, 2019 nimekosa wedding, nimepata twin, amepata pacha wake, si haba. Akawa wanasema vile wanakubaliana. Kwa watu mbalimbali wakawa wanasema kwamba utakalia tu hivyo hivyo kukubaliwa, lakini huwezi kupata ndoa. Watu wakawa wanajiuliza yeye afunge ndoa asifunge ndoa, mashabiki yanawahusu nini? Kwa sababu ni maisha yake, na amekuja kueleza.
Kwamba ye pia anatamani kuendelea kuwepo katika mahusiano ya uchumba tu, haitamani ndoa kwa sababu anasema ndoa si lele mama. Kwa hiyo ile Majizo anavyochelewa kwenda kufunga naye ndoa, yeye anafurahia kwa sababu anahisi anaendelea kuzugazuga na kupoteza muda kwa sababu ndoa si lele mama. Watu mbalimbali wamekuwa wakijadili sana kapo yao. Wewe kwa upande wako unaizungumziaje kapo yao? Lakini pia una lipi la kumshauri Lulu katika haya ambayo amekuwa akiyajibu? Unadhani ni kweli pete itakomalia kidoleni itaota sugu? Ingawa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wawili hawa walifunga ndoa ya kisiri, waliifunga huko walivyoenda kipindi kile walivyoenda Dubai. Kuna kipindi fulani walienda Dubai lakini hawajataka kufanya sherehe. Watu wanajiuliza, kwa unavyomfahamu Lulu kweli afunge ndoa iwe ya siri, asiposti? Hata kama ingekuwa sio ndoa ya sherehe, angeposti picha hata pale tu wanafungishwa ndoa na padri. Yaani kwa watu wanavyomjua Lulu ni miongoni mwa mastaa ambao wana vitu vyao. Siku hizi ndo ameacha drama baada ya kuwa katika mahusiano na Majizo, alivyopata matatizo ya kumsukuma Kanumba akafariki, Lulu akaanza kuwa mtu fulani wa ambaye hana drama. Lulu alikuwa ni mtu mwenye drama sana. Yaani kipindi hicho cha nyuma alikuwa ni mtu fulani ambaye hakauki kuandikwa kwenye magazeti, skendo zake katika mitandao za time, Instagram haijashika hatamu sana. Magazeti ya Shigongo ndo yalikuwa magazeti fulani ambayo yanazungumzika sana, yanasomwa na watu wengi. Lulu alikuwa kosi katika magazeti ese. Yaani likitoka gazeti la Ijumaa unaye, likitoka sijui la Alhamisi unaye, sijui Jumatatu unaye. Yaani stori zake kila siku, Lulu amebambwa klabu gani, sijui Lulu amekutwa na bwana wa fulani, Lulu kafumaniwa sijui na mume wa mtu, Lulu sijui hivi. Yaani alikuwa ni maneno mengi sana ambayo alikuwa anamuhusu, lakini unasema kuna changamoto ambazo unakumbana nazo katika maisha zinakuja kuwa funzo kwako. Kwa hiyo tukio la Kanumba lilikuwa fundisho kubwa kwa Lulu, na amewahi kukiri akasema ni jambo kubwa sana ambalo lilipitia katika maisha yake akiwa na umri mdogo sana, miaka 17 za time. Lakini Mwenyezi Mungu ni mwema, amempitisha na amemfundisha nini maana ya maisha, na baada ya hapo ndipo alipokutana na Majizo. Kwa hiyo alikuwa kiakili. Majizo ni mtu fulani sana ambaye yuko smart kichwani na ni mtu mmoja ambaye hana drama, hana mambo mengi. Ndio maana pia Lulu amekuwa mtu fulani ambaye amekuwa kiakili. Unapokuwa na mtu ambaye akili yake yuko matured, hata kama ukiwa ni mdogo kiumri, basi pia utakuwa matured. Kwa hiyo Lulu siku hizi amekuwa hata zile drama tuzioni. Lulu alikuwa hatari, Lulu alikuwa moto. Kwa hiyo comment zimekuwa hivyo, na subiri comment yako katika hili ambalo amelifanya Lulu, jibu hilo zito ambalo amempa shabiki kwamba ye pia hahitaji ndoa. Kwa hiyo haina haja sana nyinyi kumsumbua kuizungumzia ndoa yake kama yeye hahitaji ndoa. Wewe nani unazungumzia ndoa yake? Shukrani sana kwa kuendelea kufuatilia YouTube channel yetu ya Bora Media. Nikutakie siku njema, kwa heri.